Bado shangwe ni kubwa sana baina ya mashabiki pamoja na viongozi wa timu ya Simba Sports Club. Ile tetesi ya Feisal kuweza kutua klabuni wekundu wa Msimbazi, tumeona mashabiki pamoja na watu wote na wadau mbalimbali wa soka, lakini pia wale vipenzi kabisa washabiki wa timu ya Simba wakisubiri kwa hamu kutua kwa Feisal klabuni hapo panapo dirisha dogo. Ikumbukwe Feisal alionekana kama mara mbili hivi pale kambini Simba Sports Club, na hizi taarifa tuliweza kukuletea hapa hapa, na kama ulipitwa basi ili usipitwe na taarifa nyingine kama hizi kabambe kabisa za michezo, ni wakati huu wa wewe kuweza kujiunga nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejipa uhakika wa kutopitwa na kupata habari zote za motomoto zinazoendelea kujiri kuhusiana na michezo pamoja na burudani kila siku ndani ya viunga vya Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, basi ni big up yetu ya kutosha, na sisi kazi yetu ni kukuletea wewe mpendwa wetu, shabiki wetu wa nguvu, matukio yote na habari zote za michezo bila kukosa. Tukiangazia zaidi katika sakata la Feisal Salum Abdallah kuweza kutua klabuni wekundu wa Msimbazi Simba limekuwa likijadiliwa zaidi yapata mawiki kadhaa yaliyopita, siku za huko nyuma, kila mmoja amekuwa akijadili namna ambavyo yeye amekuwa akiona kwamba Feisal Salum Abdallah ni mchezaji ambaye atafiti sana. Kulingana na tafiti pamoja na maneno na maelezo ya mashabiki na wadau ambao wamekuwa wakifuatilia soka kiundani zaidi, wanadai kwamba Feisal sasa hivi timu ambayo inamfaa kwenda kucheza moja kwa moja ni timu ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia kwa timu ya Young Africans sasa hivi imekamilika, hakuna mtu ambaye Feisal ataenda pale kwenda kumvua ama kumweka benchi. Na ukiangalia kwa jicho la pili utagundua hiko kitu kinachozungumzwa ni kweli, licha ya kuwa swala zima la kisoka inategemeana na ufundi pamoja na mipango ya mwalimu husika, makocha katika michezo husika inayoenda kufanyika. Lakini yote kwa yote, wadau wameweza kuliweka sawa na kusema kwamba Feisal timu ambayo inamfaa kwa asilimia zote kwenda kucheza na huenda akang'aa tena zaidi ya hata alivyong'aa na kuweza kukuza jina lake kuliko hata alivyokuza hapo mwanzoni akiwa klabuni Yanga, ni timu ya Simba Sports Club, kwa sababu ni timu ambayo sasa hivi ndiyo iko kwenye muunganiko. Ukiangalia timu ya Yanga tayari wachezaji walishafahamiana na ipo na muunganiko mkubwa, lakini wachezaji wa Simba sasa hivi ndio wako kwenye mafunzo zaidi makali ya kuhakikisha kwamba wanapatana na kuelewana vizuri, kujua fulani position ni ipi, fulani ni ipi. Sasa Feisal kama ataenda pale na akakuta kipindi ambacho mifumo ndio inazidi kusukwa na kuwekwa sawa, itakuwa ni kitu kizuri na jambo jema zaidi kwake yeye kuweza kuendelea kung'ara zaidi, kwa sababu Fei ni mchezaji hatari zaidi kama tunavyomjua, ana kipaji kikubwa zaidi na kipaji chake Feisal sio cha masahara masahara. Kwa hivyo basi tutarajie Feisal Salum Abdallah kuweza kutoa klabuni Simba.